Haujambo mwana IBM Channel, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali ambapo tunakuwa tunaongea mambo mengi yanayohusiana na mambo ya kiroho, uzalendo, vile vile ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana sana. Na hapa ninadili na maswali haya yanayohusiana na Biblia au mambo ya kiroho. Kwa hiyo nikukaribishe. Na hapa tuna swali moja kutoka kwa ndugu yetu, alisema hivi: Bwana Yesu asifiwe mtumishi, naitwa Emmanuel John. Kwa nini sijawahi sikia mtakatifu Mwafrika? Wengi watakatifu ni wazungu. Je, hii ina tafsiri gani mtumishi? Manake ndilo lilikuwa swali lake ile aliloliuliza yeye ndugu yetu, ataka kujua kwamba maishani mwake mote tangu ameanza kusikia nasikiaga watakatifu ni watu weupe, watakatifu ni wazungu, watakatifu sio watu weusi, ili hajawahi kulisikia, ndio swali lake. Lakini na mimi naomba nianze kulijibu hapa swali lake la ndugu yetu Emmanuel John. Yeye huyu ni wa Arusha Sombetini. Naomba nianze kulijibu. Haujawahi kusikia ndugu yangu Emmanuel, haujawahi kusikia mtakatifu mweusi ni kwa sababu sisi wa Afrika tunajidharau na kujiona sisi hatufai, na sisi tunajiona ni ukoo wa laana kutoka kwa Nuhu. Hili ni jambo la kwanza ambalo watakiwa uweze kulielewa. Mnakumbuka kisa cha Nuhu na wanawe? Mpaka leo hii kuna baadhi ya wachungaji, watumishi wa Mungu hawa, ukiwauliza ikiwa binadamu wa kwanza alikuwa ni mzungu na sisi watu weusi tulitokea wapi, matokeo atakayokuambia au atakayokujibu kulingana na kile alichojifunza au theory aliyojifunza, atakwambia sisi watu weusi ni matokeo ya laana baada ya kuwa mzee Nuhu alimlaani mtoto wake alikuwa anaitwa Ham, unaona, ambaye alimcheka baba yake akiwa baba yake yuko uchi. Sasa nikuulize swali ndugu yangu, hivi wewe kama ni baba ukamlaani mtoto wako, mtoto wako ataenda kuzaa watoto wa kijani? Yaani yule alikuwa ni mzungu, alafu Nuhu alikuwa ni mzungu amezaa watoto wazungu, alafu alipomlaani mwanaye ambaye ni Ham, hawa wakaanza kuzaliwa weusi. Kama huo ni ukweli, how comes Adamu ambaye alilaaniwa na Mungu mwenyewe, mbona hakuzaa watoto wa rangi nyingine? Alizaa watoto wa rangi yake huku akiwa na laana mpaka Yesu Kristo alipokuja kutukomboa. Kwa hiyo unagundua hapo tumepigwa. Hapo sisi kama watu weusi tumepigwa na sio kidogo. Na kuna kitu kimoja ambacho wenzetu hawa weupe wamejitahidi kugeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Shetani awe malaika na malaika kuwa shetani. Hicho ndicho kitu ambacho ndugu zetu hawa wao wamefaulu. Hawa weupe wakoloni hawa walifaulu kugeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo, kwa sababu ukiisoma Biblia, mtu aliyelaaniwa ni mtu mweupe. Yaani kwa mujibu wa Biblia. Hapa maana naanza kulijibu hili swali, lakini naanza kukupa baadhi ya hints fulani fulani uweze kuzijua. Kwa mujibu wa Biblia, mtu aliyelaaniwa alikuwa anakuwa ni mweupe. Mfano, nikupe kisa kinachopatikana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12, ukianzia mstari wa kwanza pale utagundua kuwa kulikuwa na Miriam, kulikuwa na Haruni, alafu kulikuwa na Musa. Sasa Musa alikuwa ameoa mwanamke ambaye alikuwa ametokea kwa asili, wanasema alikuwa ametokea Ethiopia. Mkushi alikuwa ni Mkushi huyo dada. Kwa hiyo wale kaka zake na Musa wakaanza kumnong'ona, wakaanza kusema Musa kama kweli Mungu ukumbuke Musa ndo ameleta amri za Mungu kuwa wana wa Israeli wasioe nje ya, ukumbuke hilo, wana wa Israeli wasioe nje ya yale makabila yao. Lakini yeye Nabii Musa alienda akaoa kabila nje na, yani mke alioa nje ya kabila lake, hawa wa Midian, alienda kuoa huko Midian. Kwa hiyo sasa hawa wakaanza kuongea, Miriam akiwa kama dada mtu, kwa sababu katika hii familia ya Musa kulikuwa wako watatu. Hawa walikuwa ni watoto wa mzee Imran na mkewe Yokebed, ambapo mtoto wa kwanza alikuwa ni Miriam, mtoto wa pili alikuwa ni Haruni kuhani, wa kwanza ni nabii Miriam, nabii mke. Kutokana na kitabu cha Kutoka sura ya 15 kinaeleza kuwa Miriam alikuwa ni nabii mke, alafu watatu alikuwa ni nabii Musa, ambaye Musa ndo alipewa ukuu katika hawa watatu kuwaongoza wana wa Israeli kuwatoa Misri kwenda Kanaani. Sasa Biblia yangu hii nikiisoma hii hapa hii, na wewe kwako pia, ninaamini hapo ulipo na wewe ukiisoma utapata hii habari vizuri kabisa.
Inasema hivi, hawa walipoanza kumteta Musa kuwa mbona Mungu ameongea naye tu aende akamuoe alafu akuongea na sisi. Biblia inasema Mungu alitokea akampiga Miriam ukoma, Miriam akawa ni mweupe kama theluji. Angalia laana hiyo. Sisi huku tunaambiwa eti mtoto wa Nuhu alipolaaniwa ndio watoto weusi walianza kuzaliwa. Lakini angalia Biblia, angalia ukweli, naomba nikuambie ukweli wenyewe ulivyo. Yaani yule Miriam, Biblia inasema alipopigwa na laana, yani ile laana Mungu alipomlaani akawa mweupe. Maana yake akawa ni mzungu. Mtu mwenye ukoma, nafikiri watu wengi wanajua mtu anafananaje mwenye ukoma. Kwa hiyo laana, mtu akilaaniwa anakuwa ni mweupe, hawi mweusi. Sasa hii ya sisi weusi imetokana na laana, mbona haina mashiko? Mbona haina ushahidi? Haya, ndugu zangu, mnakumbuka Biblia inaongea kuhusiana na Nabii Elisha, ambaye Nabii Elisha alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Na kulikuwa na story fulani ya bwana mmoja, afande mmoja kutokea kwa Washami, alikuwa anaitwa Naaman, ni mtu mwenye ukoma mwili mzima. Alipokuja akaponywa na Elisha, alipotaka kumpa vile vitu, Elisha alipovikataa vile vitu, huyu Gehazi alivifuata vile vitu. Alipovifuata, aliporudi, Elisha nabii alipomuuliza umetokea wapi, akasema nilikuwepo tu. Akamwambia siku roho yangu haikuwa pamoja nao ulipomfuata yule mtu kuchukua vile vitu, sasa ukoma wake utakurudia. Biblia inasema akapigwa ukoma akawa mweupe kama theluji. Sasa utaniambiaje mtu mweusi ndo amelaaniwa? Na hawa watu mpaka wapigwe ukoma wawe weupe, it means walikuwa ni weusi hawa. Tunaongea kuhusiana na hadithi au tunaongea kuhusiana na habari ya Wayahudi wa zamani ambao walikuwa ni weusi. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho Carter G. Woodson alisema kuwa ukitaka kuharibu utamaduni wa watu, wewe haribu fikra zao. Fikra za watu weusi zimeharibiwa. Ndio maana nikakwambia ni kwa sababu Waafrika tunajidharau, ndio maana hatuna watakatifu ambao ni Waafrika. Naomba niendelee. Sasa unaona haya ndio sasa yamefanya Waafrika wengi hawawezi kuitwa watakatifu, tukiamini kuwa sisi Waafrika ni matokeo ya laana. Wakati ukweli ni kuwa, ndugu yangu wewe Mwafrika hapo ulipo, yani wazungu wanakuonea wivu, wazungu wanakutamania. Hebu angalia rangi ya ngozi yako ilivyo nzuri, angalia ulivyo wa kupendeza, angalia namna rangi hiyo ilivyo nzuri, hauwezi ukailinganisha na ya wazungu hii. Angalia msokotano wa nywele zako namna ulivyo mzuri. Hebu jiangalie we mwenyewe nywele za Kiafrika namna zinavyopendeza, hauwezi ukafananisha na za wazungu. Angalia tu we mwenyewe Mwafrika namna alivyo, ni mtu wa kupendeza, ni mtu wa kuvutia. Angalia ulivyo, usijidharau. Lakini tunajidharau, ndo maana hakuna mtakatifu. Sasa naomba niendelee hapa. Kulikuwa na mchakato wa kumtangaza mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mwenye heri na hatimaye kuwa mtakatifu jimbo la Musoma. Lakini huwezi kuamini, waliokuwa wanapinga kuwa Nyerere hawezi kuwa mtakatifu walikuwa sio wazungu, bali walikuwa ni watu weusi wenzetu. Kwenye huo mchakato wa kanisa Katoliki jimbo la Musoma kutaka kumtangaza mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere kwanza kuwa mwenye heri na baadaye mtakatifu, lakini watu walipingwa. Watu walipinga, na waliokuwa wanapinga ni Waafrika wenzetu. Naomba nikupe historia moja hapa kidogo, alafu nielewe hivi ninavyoendelea. Biblia ilikuwa imeandikwa katika lugha ya Kilatini mpaka, na hiyo ilikuwa ni lugha ya wasomi nchini Uingereza. Ni mpaka alipozaliwa bwana mmoja alikuwa anaitwa John Wycliffe miaka 1326 akaanza kuitafsiri Biblia katika lugha ya Kiingereza pamoja na kupigwa vita na kanisa Katoliki wakati huo, lakini mwaka wa 1383 akafa na yani mwaka 1883 huyu bwana akafa. Sasa baada ya miaka 200 hivi watu walikuwa wameacha kutumia Kiingereza kilichotumiwa na Wycliffe, na mhubiri mmoja kijana aliyeishi karibu na Bristol alitamauka sana kwa sababu ni watu wachache tu walioweza kuielewa Biblia. Pindi moja ya mhubiri huyo bini William Tyndale, huyo alikuwa ni mhubiri William Tyndale, alimsikia mtu fulani mwenye elimu akisema kwamba ni afadhali kukosa sheria ya Mungu kuliko kukosa sheria ya Papa. Tyndale alijibu kwa kusema kwamba ikiwa Mungu atamruhusu kwa muda mfupi, atahakikisha kwamba watu wa kawaida wamepata ujuzi mwingi wa Biblia kuliko mtu mwenye elimu.
Kwa sababu Wycliffe alikuwa ametafsiri kutoka katika Vulgate ya Kilatini na kuyanakili maandiko kwa mkono mwaka wa 1524. Baada ya Tyndale kuondoka Uingereza na kwenda Ujerumani, alianza kutafsiri moja kwa moja kutoka katika lugha ya Kiebrania na Kigiriki cha awali, kisha akachapisha nakala kadhaa kwa kutumia mashine za kuchapishia au mashine ya kuchapishia iliyokuwa jijini Korogine. Punde si punde adui za Tyndale wakajua kuhusu tafsiri hiyo na kulishawishi baraza la Korogin liagize nakala zote za tafsiri hiyo zitwaliwe. Tyndale alikimbilia jiji la Worms, huyu kijana mhubiri huyu, Ujerumani, na kuendelea na kazi yake. Na muda mfupi baadaye nakala za maandiko ya Kigiriki ambayo Tyndale aliyatafsiri katika Kiingereza zilipelekwa Uingereza kisiri katika kipindi cha miezi 6. Nakala nyingi zilikuwa zimeuzwa hivi kwamba maaskofu wakafanya mkutano wa dharura na kuagiza hizo Biblia ziweze kuteketezwa. Sasa ili kuwazuia watu wengi wasisome Biblia na pia kuzuia kuenea kwa ule ulioitwa uzushi wa Tyndale, askofu wa London alimwagiza Sir Thomas More aandike ujumbe wa kumshambulia Tyndale. Aandike ujumbe wa kumshambulia Tyndale. Na Thomas More alikasirika hasa kwa sababu Tyndale alitumia neno kutaniko badala ya kanisa na mzee badala ya kasisi. Maneno hayo kimsingi yalikuwa yametilia shaka mamlaka ya papa na tofauti kati ya viongozi wa dini na watu wa kawaida. Kwa hivyo Thomas More pia alimshutumu Tyndale kwa kutafsiri neno la Kigiriki agape kuwa upendo badala ya misaada. Na ukisoma kitabu fulani kinaitwa If God Spare My Life, hicho kitabu kinaitwa If God Spare My Life, kinasema tafsiri hiyo ilihatarisha kanisa kwa kuwa neno hilo lilionekana kupunguza umuhimu wa kutoa misaada, jambo ambalo lingewazuia watu wasitoe michango, malipo ya kupata msamaha na kuacha urithi. Iliaminika kwamba kufanya mambo hayo kungewasaidia waumini kujitayarishia njia ya kwenda mbinguni. Sasa Thomas More aliunga mkono kuteketezwa kwa wazushi, jambo lililofanya Tyndale anyongwe na mwili wake kuteketezwa mtini mnamo Oktoba mwezi wa 10 mwaka wa 1536. Baadaye naye Thomas More alikatwa kichwa baada ya kukosana na mfalme. Hata hivyo mwaka, sasa hii ndio pointi ambayo nataka kuiongea. Hata hivyo mwaka wa 1935 Kanisa Katoliki lilimtangaza kuwa ni mtakatifu huyu Thomas More aliyetumika kumuua bwana James Tyndale. Angalia hiki kitu nataka kukuambia hapa. Thomas More ametumiwa na mfalme kwenda kumuua William Tyndale ambaye ameitafsiri Biblia kutoka kwenye Kilatini cha kale na Kiebrania ili tupate tafsiri sahihi kutokana na hizi Biblia za Kiingereza. Hii tunaongea ni kabla ya Biblia hii ya St. James. Hii St. James imeanza kutafsiriwa mwaka 1611. 1611 ndio hii Biblia imeanza kutafsiriwa na kuchakachuliwa sana hii. King James alitaka kuichakachua Biblia kwa sababu alikuwa anatafuta uhuru wa kisiasa kutoka kwa Warumi. Ndio maana akatafsiri hii Biblia akaichakachua. Na kifungu mojawapo kilichochakachuliwa ndani ya hii Biblia hii yenye vitabu 66, hii hapa kifungu mojawapo kilichochakachuliwa humu ndani ni ile Warumi 13 inaposema heshimuni kila mamlaka kwa sababu mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. That is not true. Sio kila mamlaka inatoka kwa Mungu, zingine zinatoka kwa shetani. Ukumbuke hilo. Hata Nebukadneza mamlaka yake haikutoka kwa Mungu. Usiniambie ilitoka kwa Mungu, hapana. Kwa hiyo huu ni uhuni sasa ambao King James alikuja akatafsiri hii Biblia hiyo, na katika vifungu alivyovibadilisha ni hiyo Warumi 13:1 kuwaheshimuni kila mamlaka. Kwa sababu unashangaa tuheshimu kila mamlaka, mamlaka hizi hizi za dunia ndizo zinazowaambia watu wawe mashoga. Ukiangalia mamlaka nyingi duniani, angalia sasa hivi kama watu wa Marekani. Juzi hapa nimeona kuna huyu spika wa bunge la Israeli ambaye tunaita nchi takatifu, anaitwa Amiri, somebody Amiri. Lakini angalia huyu ni shoga, ni spika wa bunge la Israeli ambaye tunaita nchi takatifu.
Lakini tuambie eti kila mamlaka iliyo nini iliyoletwa imeletwa na Mungu, heshimuni kila mamlaka. Kwa hiyo sasa namuongelea Thomas More ambaye yeye sio huyu ambapo alitafsiri Biblia. Hii tunaongelea 1580 na lakini mwaka 1935 Kanisa Katoliki likaja likamtambua Thomas More kama mtakatifu, waamini kama yes nini wa kuwalinda watakatifu, ndivyo hivyo walikuja kumtangaza kuwa mtakatifu. Kisha mwaka 2000 Papa John Paul wa pili akamtawaza Thomas More kuwa mtakatifu wa kuwalinda wanasiasa. Sasa ni nini? Ni kwa sababu ndio nakuja hapa kukuambia kwa nini sisi hakuna watu weusi ambao ni watakatifu. Kwa sababu wazungu wao wanajua kuwa brandi ndugu zao na kuwapa utakatifu hata kama walikuwa ni majambazi na wauaji. Ndio maana unaona kuna watakatifu wazungu, lakini hauwezi ukakuta watakatifu wa Afrika, kwa sababu tulifundishwa kuwa hawa wa Afrika wakifa kuwafanya watakatifu, hizo zinakuwa ni ibada za mizimu, wakati wao wanaweza wakamchukua mtu jambazi kama Thomas More wakamtangaza mwaka 1935 Kanisa Katoliki likamtambua Thomas More kama mtakatifu, na mwaka 2000 Papa John Paul alimtawadha huyu Thomas More kuwa mtakatifu wa kuwalinda wanasiasa. Angalia sasa kwa mfano nilichokuwa nakwambia, mtu kama King James aliyetafsiri Biblia mwaka 1611. Angalia, alikuwa ni mfalme wa Uingereza, lakini yeye professional yake ilikuwa ni kuandika vitabu vya uchawi. Huyu King James ndio ilikuwa professional yake kuandika vitabu vya uchawi. Lakini sio hivyo tu, lakini pia ukiacha hilo, huyu bwana alikuwa ni shoga, huyu mfalme wa Uingereza, huyu King James. Leo hii amepewa utakatifu, tuna makanisa yanaitwa Saint James. Unaweza kukuta St James Anglican Church, unaweza kukuta St James University, unaweza kukuta St James Secondary School, unaweza kukuta St James High School. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua kuwa brandi ndugu zao wazungu na kuwafanya kuwa watakatifu. Lakini kumbuka, huyu tunayemwita St James, huyu ndiye aliendeleza biashara ya utumwa Afrika ambayo ilianzishwaga na kijana wa Queen Elizabeth wa kwanza aliyekuwa anaitwa Sir Thomas, Sir John Hannington. No. Alikuwa anaitwa Sir John Hawkins. Yes. Hilo jina linataka kunitoka. Alikuwa anaitwa Sir John Hawkins, kijana wa kwanza wa Malkia Elizabeth wa kwanza ambaye alianzishaga biashara ya utumwa na kuanza kuuza watumwa kwenye karne ya 15. Lakini huyu King James alipokuja, huyu ambaye ni mtakatifu tunayemuita mtakatifu, aliendeleza ile biashara, hakuiacha ile biashara. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu ambavyo ni vitu vya ajabu ambavyo vinatokea kwa sababu wao wenzetu wanajua kuwa brand ndugu zao wazungu, hata kama walikuwa manyang'au, hata kama walikuwa majambazi, hata kama walikuwa wahuni, hata kama walikuwa vibaka, wanajua kuwa brand ndugu zao. Lakini ukija huku kwetu huku sasa, tatizo sisi hawa tukitaka na kama hivyo nimekuambia, kulikuwa na mchakato huo wa kumfanya mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere kuwa mwenye heri na baadaye kumtawaza kuwa mtakatifu. Mchakato huo si uliishiaga wapi? Lakini wao wanajua kubrandi ndugu zao. Ndio maana unaona hata picha ya Yesu, yule Yesu mzungu umeona, lakini ukisoma maandiko vizuri, Yesu hakuwa mzungu. No, Yesu alikuwa na ngozi kama ya kwetu hii sisi watu weusi. Lakini angalia, wameweza kurekodi filamu, wameweza kuchora picha, zimewekwa ukutani. Makanisa mengi ya Afrika yamewekwa picha ya yule Brian Deacon, wakisema ndio Yesu, ambaye kwa sasa anasumbuliwa na tatizo la madawa ya kulevya. Ni mlevi sasa hivi huyo aliact hiyo movie ya Jesus of Nazareth. Sasa hivi anasumbuliwa na tatizo la madawa ya kulevya, ni mlevi wa hatari huyo Brian Deacon. Lakini wakanini mtu mwingine anaitwa Powell na somebody no Cesari sijui Bogare nani na ameact movie ya Yesu. Huyu bwana ni shoga wa Kirumi huyu. Umeona? Ni shoga huyu, lakini ameact movie ya Yesu. Kwa na sisi akili zetu wa Afrika tunajua Yesu alikuwa ni mzungu. Ndio maana unaona Waafrika wengi wanaamini hivyo, na picha za huyo Yesu mzungu wameziweka wapi? Wameziweka kwenye kuta zao. Kwa hiyo kinachofanya hatuna watakatifu wa Kiafrika ni kwa sababu tunajidharau, lakini tutakiwa tuwe na watakatifu.
Mfano, tungeanza kumuita Kwame Nkrumah ni Saint Kwame Nkrumah, Saint Kwame, umeona? Au yule Patrice Emery Lumumba tungemuita Saint Patrice Emery Lumumba au Saint Lumumba. Tusiite Saint Patrice kwa sababu itajulikana ni wale wale tena wazungu, tumuite Lumumba. Umeona? Aya, tuna Magufuli na yeye tungeweza kumpa utakatifu tukamuita Saint Magufuli, lakini hiyo ukiwaambia Waafrika watakwambia hapana, mtu mweusi anakuwaga ni shetani siku zote, kwa sababu ya brain wash, kwa sababu ya akili. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mwana IBM na ndugu yetu uliyeuliza hili swali, nina imani umeweza kupata kile nilichokiongea, kwa nini haujawahi kuona watakatifu ambao ni watakatifu weusi. Sababu kubwa ni hiyo hapo. Nakushukuru sana, asante sana.